Baada ya tetesi za muda mrefu sana ambazo zilikuwa zikimhusisha Juma Lokole na ikawa inaaminika kwamba Juma Lokole sio riziki, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni mtu ambaye anajihusisha ama anashiriki mapenzi ya jinsia moja, japo katika interview zake tofauti tofauti hajawahi kukiri hata mara moja kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na mahusiano ya jinsia moja. Lakini leo kwenye Classic FM 103.3 kuna kipindi kinaitwa Nyongo. Kwa mara ya kwanza yawezekana ukawa huu ndo uthibitisho ama Juma Lokole amekiri na kuweka wazi kwamba yeye ni kweli ni mtu ambaye anajihusisha na mahusiano ya jinsia moja, kwa sababu ameingia leo kwenye kipindi akiwa amevaa wigi la kike, na mpaka hivi sasa ni picha mbalimbali ambazo zinatapakaa kwenye mitandao zikimuonyesha Juma Lokole amevaa wigi, na hii moja kwa moja watu mtaani wakapata majibu ni kweli Juma Lokole ni shoga kama vile ambavyo watu tulikuwa tukiongea mtaani, kwa sababu leo ye mwenyewe ameamua kuvaa wigi na watu wameenda mbali sana katika utani na wakasema wigi alilovaa Juma leo limempendeza sana, kwa hiyo anafaa sana kuendelea na tabia ambayo alionayo. Kwa hiyo wanasema Waswahili, pembe la ng'ombe huwezi kulificha. Hivyo Juma Lokole leo ameamua kuweka wazi kwamba yeye ni shoga kutokana tu na wigi ambalo alilovaa. Peke yako unaweza ukajiuliza kama wewe huhusiki na haya maswala ya mahusiano ya jinsia moja, nini kimekupelekea uvae wigi la kike? Kwa hiyo sasa hakuna maswali tena kuhusiana na Juma Lokole. Kwa hiyo umbea wake na matendo yake, basi moja kwa moja tumeamini leo kwamba Juma Lokole si riziki. Juma Lokole ni mtu ambaye anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Asante sana kwa kuendelea kutazama chaneli yetu, na haya ni baadhi tu ya masuala ambayo yanaendelea kwa mastaa tofauti tofauti hapa Tanzania, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu,